Anatoka Mheshimiwa Waziri Dodoma, anafika hapa, anaenda kwenye mahoteli, magesti, watu wanahifadhi walemavu, wanawatumia, sisi tupo. Ni aibu. Hatuoni kweli hiyo biashara? Kuna nyumba nyingine zimegeuzwa ndio viwanda vya mitambo ya gongo. Tunajua, hatusemi. Kuna nyumba nyingine kwenye maeneo yetu ndio zimegeuzwa madanguro. Tupo, hatusemi. Au na sisi tunapata chochote? Alafu ikitokea watu wameenda kwenye mtaa wakakuta nyumba moja labda ndio danguro au nini, ikishatoka alafu watu wanaanza kwenye mitandao, mkuu wa mkoa aajibishwe. Mkuu wa mkoa alikuwa wapi? Si ndio? Wewe umetulia. Yawezekana na wewe ukawa na comment. Hiyo sio haki. Wanakuja wahamiaji haramu kwenye eneo lako, husemi. Wewe utoe tu taarifa. Kwa utaratibu tunaojua, kama una wasiwasi toa taarifa tu. Sio sawa. Nyie ndio macho yetu, nyie ndio masikio yetu, nyie ndio mikono yetu. Hatuwezi kuwa kila sehemu, sio rahisi. Tuambieni, na kwenye changamoto kubwa tuambieni, tutaweza kufanya usaidizi kadri tutakavyoweza. Sasa siku hizi wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam tuna fashion imeibuka, tunapiga picha tunaweka kwenye mitandao. Sasa sisi tutaanza na kiongozi aliyoko pale. Hatuna uwezo wa kutatua kila changamoto kwa wakati mmoja, si ndio? Tunaangalia umuhimu wake, lakini basi angalau tuzijue kwamba kuna changamoto hii pale, kuna changamoto hii pale. Ni aibu kubwa na uzembe wa hali ya juu na kutowajibika. Mimi nikapigiwa simu au nikaagizwa na Mheshimiwa Rais kwa tatizo lililo ndani ya mkoa wangu, mimi sijui. Huna haja ya kuficha changamoto. Tuziseme changamoto, tuone tunafanyaje. Inawezekana hatuwezi kutatua, lakini tunazijua, tuziwekee mkakati. Kwa hiyo swala la usafi ni kipaumbele, swala la usalama ni kipaumbele, kujua